Vaa ujasiri huu nawe utashinda. Wakati ambapo William Carey, mzungu aliyeipeleka Injili kule India, anakaribia kufa, alimwita rafiki yake Mr. Dafu. Alimwambia, "Mmezungumza mengi sana kuhusu Dr. Carey na kazi alizofanya. Nitakapokufa naomba msiseme chochote kuhusu Dr. Carey, bali zungumzeni kuhusu Mwokozi wa Dr. Carey." Hayo ni maneno ya William Carey katika umri wake wa miaka 73, ambapo baada ya kuwa ameyasema alilala usingizi wa mauti. Ndiyo, Dr. Carey alikuwa na ujasiri, lakini ni tofauti na ujasiri ule walionao watu wengi leo. Vaa ujasiri huu nawe utashinda. Tunapohitaji kuangalia ni ujasiri gani huu, nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pia usiache kushare kwa wengine na kulike pia, na kama una comment unaweza kuiandika. Kumbuka, hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Basi karibu tuwe pamoja tunapokiendea kisa hiki cha pekee. Vaa ujasiri huu nawe utashinda. Watu wengi leo duniani wametafuta kusifiwa na kuinuliwa wao pindi wakiwa hai na hata baada ya kuwa wamekufa, pindi wawapo kazini na hata baada ya kuwa wameondoka. Lakini kwa hakika haikustahili iwe hivi. Na kama hilo ndilo watu watalifanya kuwa lengo lao katika mwenendo wao, maneno, utendaji na kuishi kwao, ni wazi tu kuwa kuna viwango vya juu zaidi havitafikiwa. Ushindi mdogo tu utapatikana na kuna ufanisi mkubwa unaweza usionekane kabisa. Na kama ndivyo, nahitaji kukwambia kitu kimoja cha pekee sana. Naam, na tena kukisikia ni bahati kubwa sana. Ndiyo, vaa ujasiri huu nawe utashinda. Hakuna mwanadamu hata mmoja duniani ambaye amejiumba mwenyewe. Hakuna hata mmoja aliyepo duniani kwa uwezo wake mwenyewe. Hakuna shujaa anayeshinda vita kutokana na nguvu zake nyingi. Hakuna jeshi linaloshinda kutokana na wingi wa watu wake wala silaha zake. Hakuna mzazi anayefanikiwa katika malezi kutokana na mikakati yake makini. Hakuna mwanafunzi anayefaulu kutokana na akili zake nyingi au kalamu yake yenye ufanisi katika kuandika. Hakuna mwema wala mwovu anayefanikiwa katika mipango na mikakati yake mwenyewe, wala hakuna aliyepo duniani na anayeishi kulingana na pumzi yake mwenyewe. Kiujumla, hakuna yeyote anayefanya chochote mahali popote na kwa wakati wowote naye akafanikiwa bila ya Mungu. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu tunafanikiwa. Ni Mungu tu peke yake anatuwezesha, wala sio sisi. Tunaishi kwa sababu Mungu anatupatia pumzi ya uhai. Tunafanikiwa kwa yale tunayoyafanya kwa sababu Mungu ametuwekea mkono wake. Lakini kama isingekuwa Mungu, tusingefanya chochote wala lolote. Kama asingetupa wazo la kupambana, hakika tusingepambana. Kama asingetupa nguvu za kupata utajiri, tusingekuwa matajiri. Kama angeibana pumzi yake ya uhai hata kwa sekunde moja tu, tayari tungekuwa tumekufa wote. Kama isingekuwa ni kutokana na rasilimali zake, mwanadamu asingeweza kuunda chochote. Yeye aliumba kutoka katika kutokuwepo, na sisi wanadamu ametupa uwezo wa kutengeneza vitu na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha maisha ya wanadamu, lakini pia utukufu umrejee yeye kutokana na vile alivyoviumba. Kwa ujasiri huu nawe utashinda. Kama watoto, vijana na wazee, ni vema leo tutambue kuwa bila Mungu sisi si chochote, na kama asingekuwa Mungu hakika tusingefanya chochote. Hivyo tunapotambua nafasi ya Mungu maishani mwetu, tunahitaji kumtukuza kwa kila hatua tunayopiga. William Carey akiwa Uingereza alikuwa ni maskini tu, mshona viatu, tena mtu ambaye aliugua sana wakati fulani, lakini pia mwalimu aliyedharauliwa na wanafunzi wake. Hata hivyo, alipokuwa na ujasiri katika kumtegemea Mungu, Mungu alimwambia kile cha kufanya na kumuonyesha mahali pale pa kwenda. Na kwa sababu hiyo pia Mungu akaamsha shauku kuu moyoni mwake kwa ajili ya kile alichohitaji akifanya. Mungu alimwambia William Carey kwenda India, akaibadilishe jamii ya India, akaokoe wengi walionyanyasika na wanaopotea, akawahudumie na kuwaelekeza pia kwa Mungu. Basi kama alivyofanya Ibrahimu, William Carey naye akaondoka kwenda India. Akiwa huko, Mungu akamtumia kufanya mambo makubwa sana, mfano kujenga shule, vituo vya afya, kujenga makanisa, na kuitetea jamii dhidi ya unyanyasaji ambao ulikuwepo. Alipoendelea kumsikiliza Mungu kwa makini, William Carey akazidi kufanya mambo makubwa zaidi, kwa kuwa alijaribu mambo makubwa kwa ajili ya Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu akatenda makubwa kwa ajili yake na kwa watu waliomzunguka. Lakini katika yote, William Carey anamfahamu ambaye ametenda kupitia kwake, na huyo ni Kristo. Ni kwa sababu hiyo anataka watu wazungumze juu ya Kristo hata baada ya kuwa ameondoka. Oh, huu ni ujasiri wa pekee sana. Naam, vaa ujasiri huu nawe utashinda. Hebu leo tutambue ni Mungu atupae nguvu za kushinda na ni Mungu atupae kushinda. Basi tumsikilize yeye, tuanze na yeye, twende na yeye hadi mwisho. Mtegemee Mungu na kwa kila hatua mtukuze yeye. Huu ni ujasiri wa pekee usiohitaji kuutupa wakati wowote. Unajivunia nini? Paulo alisema, hasha mimi nisione fahari yoyote isipokuwa juu ya msalaba na kwamba Yesu amefufuka. Tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Hebu tujisifu kwa sababu tumemjua na tunakwenda katika mapenzi yake. Yesu ni ujasiri wa mtu yoyote, ni ujasiri wa mdhambi, ni ujasiri wa mtu yoyote wakati wowote. Tunapokuwa ni wadhambi sana na tusiofaa, Yesu pekee ni msaada wetu. Tunahitaji kumtazama yeye kwa ujasiri, kwa sababu mbele za Mungu hatukubaliki kwa sababu ya wema wetu wala matendo yetu mema wala kazi tunayoifanya kwa ajili ya Mungu, isipokuwa tunakubalika kupitia kwa Kristo peke yake. Basi tuinue macho yetu tumtazame Yesu, twende kwa haki ya Mungu. Tunaweza tukafanya kazi sawa tukiwa tumejiandaa sawa, lakini hatuhitaji kutegemea hayo kutupatia ushindi, isipokuwa tunahitaji kumtegemea Yesu peke yake atupatie ushindi. Wakati ambapo watengenezaji wa meli ya Titaniki wamejivuna kiasi cha kumdharau Mungu na kusema hata Mungu hawezi kufanya chochote juu ya ile meli, madhara yake yalionekana. Meli ilizama kwa kuugonga mwamba. Tunahitaji kuwa na ujasiri katika Mungu. Ni yeye anatupa pumzi yake. Tunahitaji kumtegemea yeye. Mfanye Yesu kuwa wa kwanza, mfanye kuwa mwokozi wako. Mtegemee yeye kwa kila hatua. Nenda naye, atakufanikisha. Vaa ujasiri huu nawe utashinda. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.